Tunakusalimu, jambo sana. Tunatumainia kama uko mzima na mwenye afya nzuri. Asante sana kuweza kufata pia video hii ya mupya kwenye kuwa hii chaîne yetu Swa ABC Swahili. Hii ni site ambayo iko na kusudio ya kusaidia wale ambao wanajua Kiswahili lakini hawajui kusoma na kuandika, waweze kutoka mwile matatizo na wajifunze kujua kusoma na kuandika vizuri kabisa. Kama iko mara yako ya kwanza kufata hii video, uelewe kama hii ni video ya 13 ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Kitu tutakushauria ni nini? Ikiwa kama unajua kusoma na kuandika Kiswahili, weye unaweza kusaidia wengine mjamaa kwenye unaishi na mueneo kwenye unaishi, ili waweze kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Wale wote ambao unajua kama wana matatizo ile, unaweza kujiabone kwenye kuwa isite, unakuwa unakamata hizi mavideo na kusaidia wale wote ambao hawajui kusoma na kuandika. Asante sana kwa kuwa uko tayari kufata hii video na kuipatia wengine. Hapa leo hii video yetu ya 13, kusudio yake iko nini? Ni kuweza kukumbuka maherufi ambazo tumekwisha kufundisha. Mpaka hapa tumekwisha kufundisha maherufi za mingi sana, herufi za sauti na herufi zisizo za sauti. Tulishafundisha herufi gani? Umeona pale mbele kwenye kuwa ekran yako, tulisha kujifunza herufi D, tulisha kujifunza herufi F, tulisha kujifunza herufi G, tulisha kujifunza herufi H, tulisha kujifunza herufi J, tulisha kujifunza herufi K. Na zile herufi zinaandikwa pia mu maandiko makubwa, inaandikwa hivi mu maandiko kubwa. Herufi D ya ndogo inaandikwa pia hivi D kubwa. Herufi F ndogo inaandikwa pia hivi herufi F kubwa. Herufi G ndogo inaandikwa pia hivi herufi G kubwa. Herufi H ndogo inaandikwa pia hivi herufi H kubwa. Herufi J ndogo inaandikwa pia hivi herufi J kubwa. Herufi K ndogo inaandikwa pia vile herufi K kubwa. Ile ni maherufi zenye tulisha kujifunza. Kama iko mara yako ya kwanza kufata hizi video na kama hauyaona mavideo yenye kufundisha zile maherufi na namna inaweza jiunga na maherufi zingine na kutoa sauti, inaomba ujikaze tafadhali kutafuta ile video. Kama kuko mtu ndo alikupatia hii video, umuombe akusaidie kukutumia pia mavideo ingine yote ya yenye imekwisha kupita ya kujifunza kusoma na kuandika. Na unaweza kumusii kwa kuwa wakati alikutumia video alikupenda sana. Ikiwa hujui kusoma na kuandika Kiswahili, unaweza kumulilia, unamsii aweze kujiabone kwenye hii chaîne kusudi akuwe na kutumia kila video yenye inawekwa ya kujifunza kusoma na kuandika. Na musiku kidogo tu, ikiwa hujui kusoma na kuandika Kiswahili, ufundi ambao tuko tunatumia katika kufundisha mwii chaîne yetu ya YouTube itakusaidia sana kuweza kujua kusoma na kuandika vizuri sana Kiswahili. Hapa tunafanya tu kurudilia maherufi ambao tumekwisha kujifunza. Tulishajifunza herufi D, tulishajifunza herufi G, tulishajifunza herufi D tafadhali, tulishajifunza herufi F, tulishajifunza herufi G, tulishajifunza herufi H, tulishajifunza herufi J, tulishajifunza herufi K. Na inaandikwa kwa herufi kubwa, D kubwa, F kubwa, G kubwa, H kubwa, J kubwa na K kubwa. Sasa hii tena ni wakati awe kurudilia zile maherufi, kujifunza tena kuziandika. Unarudilia mu buku yako, mkae yako tena uziandike, ujizoeze kuziandika na kurudilia mavideo yenye iko nafasiria kila ile herufi kusudi uweze kujua kuisoma mzuri. Na maherufi zingine zenye haziko hapa tulishajifunza hazo ni maherufi ya sauti, na unaweza kuitafuta au kuiomba kwenye kuwa hii chaîne yetu ya YouTube. Sasa tulileta mfano mmoja tu kuhusu namna ya kukumbuka hizi maherufi ambayo tumekwisha kujifunza. Ni mfano inasema hapa: hoju, jiko, kaka, gode. Hoju, jiko, kaka, gode.
Kama ulifata mavideo yenye kufasiria hii maherufi zote, utaona ile mfano ulishaijua kuisoma, sababu inaunganisha tu maherufi zenye tulisha kufundisha. Mifano ambayo tuko tunaleta, hatulete mfano ya kuunganisha maneno ya maherufi zenye hatuyafundisha juu zisiweze kuvuruga yule mwanafunzi ambayo yuko anajifunza. Tuko naleta mifano ya kuunganisha tu maherufi zenye tumekwisha kufundisha. Ikiwa wewe unajua kusoma, tunatumaini kama kwa upendo wako kwa watu ambao biko mjamaa yako bajue kujua kusoma na kuandika na benye biko mweneo kwenye unaishi na marafiki yako, utajiabonner kuisite kusudi ukuwe unapata kila video na kuweza kubasaidia nayo. Ikiwa unafanya vile, ile ndio kuonesha kama unabahangaikia, unabapenda sana na baweze kukusahau, kubatosha mu magumu ya kutokujua kusoma na kuandika. Na sasa unajiabonner, usikose kugusa kengele juu ikuwe na kujulisha kila wakati tunatia video ya mupya, na kuweza kuwa unatutumia maelezo yako kuma commentaire yako juu tujue namna gani mnaendelea kufuata hizi mavideo. Na unaweza kuwa unagusa pia kidole au pouce yenye inasema j'aime, ili tujue kama mko nafurahia mavideo ambayo tuko tunatia au tunaweza kuwa tunaboresha munjia gani ingine zaidi. Asante sana na hii video ambayo tumetia ya kukumbuka maherufi ambayo tulisha kujifunza. Ujizoeze tena kila herufi kuiandika mzuri, ujizoeze kuisoma. Herufi yenye unaona hapa na unakuta, ah, hii herufi sikumbuke kama inasomwa namna gani, ni kusema labda video yenye ilizungumzia ile herufi au kuionaka, upime kuomba kwa mwenye kutumia hii video akutafutie nayo, au we mwenyewe kama ndio uliitafuta, utafute kwenye kuwa ile video yenye kufasiria ile herufi. Tunashukuru sana, tunajua kama hii video imekufurahisha sana, na tunajua kama hii kusudio, muradi yenye hii chaîne iko nayo ni muradi ambao pia inakufurahisha sana, ili kusaidia watu wengi ambao wanajua kusema Kiswahili na hawajui kusoma na kukiandika vizuri. Basi usikose kuwa unawatafutia mavideo yote ambayo inapatikana mwi chaîne, au we mwenyewe kama njo uko najifunza, ukuwe unafuata hizi video zote. Wazazi, mnaweza tumikisha pia hizi mavideo kuwa napatia watoto wenu nafasi ambao kuweza kuwa najizoeza namna ya kujua kusoma na kuandika vizuri Kiswahili kunyumba. Hata mtu mwenye iko na bibi mwenye hajui kuandika Kiswahili na kusoma, unaweza kuwa unampatia hizi mavideo, nitafanya siku kidogo aweze kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Kweli kabisa, hii ni chaîne yetu Swa ABC Swahili. Tunatumaini kama utachunga kwa hamu video mpya ambayo tutaweza kuiweka, na tayari umekwisha kujiabonner. Asante sana.